Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
They call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Masai Mall. Sasa mimi ndio napanda dogo dogo at a speed of 35 kilometers to 40 per hour. Alafu kutoka juu nikaona headlights za lori zikiteremka. Actually ilikuwa mimi napanda, ilikuwa ni kitu kama kislope. Mimi napanda, yeye alikuwa anateremka. So alikuwa anakuja kwa speed fulani noma sana. So ile kitu nilishangaa ni nilikuwa naona tu hizo light zikitu aim like zilikuwa zinakam tu side yetu. Ni kama sijui alilose, alikuwa na breki zilipotea ama nini. So nikajaribu mpaka kumwepa. Unaona? Now hii kujaribu kumwepa, the next thing yenye nilikuwa nashtukia airbags kwa sura yangu na gari sijui imefanya nini, alafu kuna wase wamejaa all over kwa gari yangu, kwa mawindo wanajaribu kugonga gonga, we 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 we, tokeni tokeni, gari italipuka. As in kulikuwa kumejaa tu confusion na etc.
Wow.
From hapo tukabebwa tukaingizwa OC fulani kwa hapo karibu inaitwa Sinai, OC pia fiti inaweza.
Okay.
Tukashughulikiwa. Tulikuwa na maumivu kiasi, nilikuwa nimeumia tu mkono, ndio kukuwa safe, tukapigwa pigwa ma x-ray kwenye kifua nini nini.
Okay.
And then yeah, nashukuru Mungu tukadischargiwa jana jioni.
Okay. Kwa hivyo uko vipi hali yako na Kush Tracy uko namna gani?
Mimi niko sawa, isipokuwa ma scratch tu kiasi kwa mkono wangu ya right, but ina recover fiti. Kush Tracy kidogo anasikia maumivu kwa mgongo, but sahii ana improve binoma sana. Yani kulingana na ukicompare na vile alikuwa jana na juzi, yani sahii ako fiti.
I say poleni sana. Hilo ndo nilikuwa nataka kujua, mafans wako walikuwa na kiu na wasiwasi, na ni vyema kwamba umepata fursa ya kuweza kuongea nao na kuwahabarisha kwamba umeshatoka kwenye hospitali wewe pamoja na Kush Tracy.
Ina noma, mafans wangu manze jo wasijali, mimi nataka tu kuambia Sagodi manze amekuwa generous, ameniadisia life tena, tuendelee na kazi, tuko vele vele.
All right. Thank you so much.
Yeah.
Thank you so much Timmy. Nimefurahi sana kuongea nawe.
Na nafurahi sana pia kunipatia time kuongea na mafans wangu wenye walikuwa wameingiza njeve manze.
I say wamekusikia na pole tena. All right. Kama ulivyosikia ni kwamba Timmy yuko sawa, na pia kama alivyoelezea pia Kush Tracy pia anaendelea kupata nafuu. Yeye ni scratches ambayo yuko nazo kwenye mkono wake, lakini atakuwa sawa mtu wangu.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto.
Keep it locked.